Inshallah.
Tuweke safu tatu.
Safu tatu. Moja pia ni witri, moja pia ni witri.
Moja iko sawa.
Moja pia ni witri kama shida. Takbira ni nne.
Oria.
Tunavyojua, ya kwanza Suratul Fatiha, ya pili kumsalia Mtume, ya tatu kumwombea dua marehemu, na nne kujiombea sisi wenyewe inshallah. Allahu akbar.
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 Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. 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 Amin.
اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها في الجنة.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
ربي أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين.
آمين.
اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين.
آمين.
واشف مرضانا ومرضى المسلمين.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Allah kama na madeni watu ya mzika inshallah familia tabeba jukumu hilo. Bismillah. Chukua mwanzo mwisho. Wa alaikum salaam.
Bismillah ala millati Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bismillah ala millati Rasulullah.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah.
Eh?
Wazunguke hivyo.
Zunguke sio? Nenda kule mwisho. Sawa. Tangu kwenye kaburi sasa.
Kichwa
Kichwa upande gani? Hivi hivi. Nenda kule mwisho kabisa mwisho. Kule mwisho.
Ingia ingia.
Ali Bilal.
Mwingine aingie. Kuwa na watu tano hapo ndani.
Bilal.
Ingia mmoja, ingie ndani. Bismillah ala millati Rasulillah. Bismillah ala millati Rasulillah. Fungua, subiri. Fungua hiyo mkeka ya juu. Fungua kamba. Shika sasa maiti, achana na mkeka ya juu.
You are in a burial.
The woman I told you about.
Sallu ala Muhammad. Sallu ala Rasul.
Bismillah ala millati Rasulillah.
Sallu ala Muhammad.
Pole pole, weka nguvu,
Sallu ala Muhammad.
Weka nguvu.
Sallu ala Rasul.
Nguvu kabisa bana.
Weka nguvu, weka nguvu, weka nguvu.
Weka nguvu, weka nguvu.
Piga magoti. Weka magoti.
Weka kwa magoti.
Very, very heavy.
Pole pole. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Rasul. Sallu ala Muhammad.
We reached here. And everyone was Alhamdulillah.
Sallu ala Muhammad. Sallu ala Rasul.
Alhamdulillah.
Sallu ala Muhammad. Sallu ala Rasul. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Rasul. Wala millati Rasul. Wala millati Rasul.
Leta ile
Sallu ala Muhammad. Sallu ala Rasul.
Hapo itoka udongo, hapo itoka udongo.
Weka bao ingine. Hiyo bao weka bao ingine hapo. Weka bao ingine.
Hamna shaka, chukua matope hivi. Ngoja wacha. Weka tu matope mingi, weka tu.
Matope haiwezi. Ile
Weka tena. Panga tu. Chukua hivi. Kwenda weka juu ya matope tuone.
Sallu ala Muhammad. Sallu ala Rasul. Huko.
Sallu ala Muhammad. Ala millati rasuli.
Pole pole. Koma tu. Pole pole. Hata mfungue. Mfungue ndani. Mfungue ndani.
Nafasi hizo kama sasa sionekana. Ya. Hapo sawa sana mpaka chini. Sallu ala Muhammad.
Allahumma.
Sallu ala Muhammad.
Popote pale. Haina ujuzi, haina walimu. Tarudi kwa udongo. Utaendea wapi? Itakupata siku gani?
Taratibu tu kwanza.
Pale
Sallu ala Muhammad.
Pita kwa mbao chini ya kaijae.
Akakuja huko bora. Pangia Mwenyezi Mungu jinsi alivyokupangia. Amina. Tumekuwa na yeye hata hapo msikitini, hao wamama wamebakia hapo.
Inshallah tusogeni karibu.
Masani ya mwisho sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Malikul mulki wa malikul muluk. Tu'ti al-mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولي الليل في النهار وتولي النهار في الليل وترزق من تشاء بغير حساب. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال سبحانه وتعالى: كل نفس ذائقة الموت. وقال أيضا: وما حياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ama baadhi, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunabudi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kupata kuiona siku kama hii ya leo adhimu, kwa sababu kuna wenzetu wako hospitalini, kuna wenzetu wamelazwa ICU, lakini mimi na wewe tumeweza kuiona siku hii ya leo, hatuna budi kusema alhamdulillah.
Tulia, tulia kiasi.
Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuambia, kafaa bil mauti wa'idha, basi mauti inafaa kuwa mawaidha tosha. Isingefaa mwanadamu kuzungumza au mashehe na maustadhi na madai ya kuzungumza katika msiba wakati mtu anapozikwa, kwa sababu ya hali iliyokuwepo mbele yetu. Kwa sababu huyu mama tulimlaza hapa, tuliishi naye, tulikaa naye, tulikula naye, tulicheka naye, tulifanya kila hali za kibinadamu na yeye. Lakini leo hii huyu mama tumemuweka leo huu kwenye hili shimo, na shimo lenyewe kia ajabu kabisa, tunafahamu huyu mama hawezi amka, huyu mama amekufa, hawezi tingishika. Umeshuhudia mwenyewe, tumemwekea mbao ambazo hizi hata akigutuka huyu mama, mfano roho imemrudia, hawezi toka humu ndani. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hali ya huyu mama kumpata hapa leo itamfika kila mmoja, uwe mweupe, uwe mrefu, uwe mweusi, uwe waziri, uwe sio waziri, hali hii ya umauti lazima itakufika. Tunaambiwa na mshairi, almautu babun kullu nafsin dakhilu, umauti ni mlango, kila mmoja atapita kwa mlango huo. Ni mfano mlango ambao kwamba utapita kuelekea chumbani kwako, ni mfano mlango ambao utapitia kuelekea sehemu yako, kila mmoja atapita. Na akasema tena, almautu kasun, umauti ni kama glasi, kikombe, kila mmoja atumia kikombe hicho kunywa hayo maji au kunywa chochote ambacho kwamba atakia katika hiki kikombe. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mawaidha ni mengi. Tulitolewa mawaidha kwenye Ijumaa kwenye mimbar, tukilizungumzia masuala ya mauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba haya umauti au ameumba huu mauti, lengo na dhumuni kutupima imani zetu, lengo na dhumuni ni kurudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunaambiwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sisi ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala tutarejea. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo hii tukiangalia baadhi ya umma, baadhi ya vijana, baadhi ya watu tunapofika makaburini tunajisahau tuko sehemu gani, tunajisahau tuko eneo gani, tunajisahau tuko sehemu ambayo kwamba kila mmoja atafika katika eneo hili. Leo hii ndugu zetu tuliolaza hapa, ni baba yako, ni mama yako, ni mpendwa wako amelala hapa, lakini yale anayopitia kaburini mambo magumu, wallahi wabillahi watallahi.
Salam.
Isipokuwa maiti au marehemu unapomzika hivi, basi anahitaji msaada kwako. Ukimzika mama yako, ukimzika mpendwa wako, usione maisha yameisha, bali huyu yuko katika maisha ya barzakh. Hakika huyu mja aliyelala hapa anahitaji msaada kwetu, na msaada wenyewe ni upi, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu? Ndio pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuambia, anapofariki mwanadamu, idha mata ibn adam, anapofariki mwanadamu, inqata amaluhu, mambo yote hukatika, vitu vyote.
Ah, tuko nini makaburini.
Kama ulikuwa tajiri, utaacha utajiri wako. Kama ulikuwa ni mzuri, uzuri wako utaisha. Kama ulikuwa maarufu, umaarufu wako utaisha. Leo hii Kenya tumebaki tukisema Raila Odinga, lakini kashatuondoka tayari. Kwa sababu gani? Umemfika hatua yake, imemfika ada yake ya kila mwanadamu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, haya mauti tunapoona mtu analala hapa anahitaji msaada kwetu, tusijisahau tukawazika wapendwa wetu hapa.
Muone chairman wangu.
Tukawatupa kana kwamba hatukuwa nao, tukawatupa kama kiwapweke. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hawa walio hapa wanahitaji msaada kwetu, na msaada wenyewe Mtume aliposema anafariki mwanadamu ambayo yote hukatika isipokuwa mambo matatu.
Wacha wasogezee na jembe.
Ya kwanza ni sadakatul jariya. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, wengi tumejisahau tunapozika waja wetu kama hivi, tunasahau kuwafanyia wema na upendo na ikramu, ambayo kwamba ikramu wenyewe ni kuwafanyia sadakatul jariya. Huyu mama lala hapa ana watoto, ana familia, ana ndugu, ana jamaa. Unaweza ukasema upendo wako kwa mama yako, upendo wako kwa mpendo wako huyo lala hapa, basi ununue hata misahafu ukipeleka msikitini, itakuwa ni sadakatul jariya. Kila atakayesoma katika msikiti, kila atakayesoma madrasa, basi huyu mama anapata thawabu. Mathalan, una uwezo ukamjengea msikiti, kila atakayeswali katika huo msikiti, huyu mama amefariki, lakini anapata thawabu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tusijisahau tukajiona kwamba tushazika na mambo yote yameisha. Huyu anahitaji msaada kwetu. Ya pili ni ilmu. Wewe ulikuwa ni ustadhi, ulikuwa ni shekhe, ukawalingania watu, wale watu wakatoka mashekhe, wakatoka watu ambao kwamba ni madaia pia, wakalingania watu. Basi wewe shekhe uliofariki unapata thawabu. Sio shekhe peke yake, yaweza ikawa una uwezo, wewe ni tajiri, Mwenyezi Mungu amekuwezesha, ukamchukua kijana mmoja hapa Busia, ukampeleka mathalan Mombasa, Kikambala akasoma, ukampeleka Madina akasoma, yule kijana akatoka kule akaja mtaani akafundisha. Basi wewe uliotoa pesa zako, gharama zako na kumsomesha, ukifariki upata thawabu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mshairi anatuambia tena, ya man dunia ushtaghal, ewe ambaye kwamba unaenda mbio na dunia. Leo tukiangalia kila mmoja saa 12 akiamka, wengine wameweka alam ya kuamka kuelekea kazini, lakini wangapi wameweka alam ya kuamka tahajjud, qiyamul layl? Leo tuko tayari kuweka alam kwa sababu ya mpira fulani unacheza muda fulani, kukumbushe, lakini wangapi wako tayari kuweka alam ya swala? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo hii tumekuwa wavivu wa kuswali, leo hii tumekuwa wanyonge wa kuswali. Tunaswali tunapotaka, tunaposwali tunapokuwa na shida, lakini tambua ukiingia kaburini hapa utaulizwa maswali magumu sana ndugu zangu. Swali la kwanza utaloulizwa hapa ni man rabbuka, wewe ulikuwa hauswali, wewe ulikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umemuweka kama otherwise, ukiwa na nafasi sawa, usipokuwa na nafasi sawa. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu na wasiokuwa pengine Waislamu mliofika hapa, wote tunaenda chini ya udongo, sote ni udongo. Hakuna Mkristo, hakuna mpagani, hakuna Muhindu, japokuwa wengine huchoma, lakini sote ni udongo. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, haya ndio mwisho wetu. Maringo yako mwisho wake ni hapa, uzuri wako mwisho wake ni hapa, pesa zako mwisho wake ni hapa, ubabe wako mwisho wake ni hapa, umaarufu wako mwisho wake ni hapa. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo hii hata uwe na mabodyguard, uwe na security kiasi gani, lakini hauwezi kuwa na security katika hapa. Hapa security yako ni matendo zako, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Leo hii kuna baadhi ya watu hujigamba, hujifaharisha na ucheo, hujifaharisha na mamlaka, lakini wanasahau kaburuni hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuangalia kabila lako, Mwenyezi Mungu hatuangalia sura yako, Mwenyezi Mungu hatuangalia umaarufu wako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataangalia matendo yako. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo hii kuna baadhi ya Waislamu hatuzungumzi, kuna baadhi ya Waislamu tumeteta, ni miaka ni mikaka zimepita, lakini tambua ukiingia hapa kuna swali utaulizwa, man ikhwana, ni kina nani ndugu zako ulikuwa ukiishi nao duniani? Wewe ndugu zako Waislamu ulikuwa ukiishi nao kwa ubaya, wewe ulikuwa ndio hivyo utengamani nao ndugu zako Waislamu. Maswali haya yatakuwa magumu ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Leo hapa sisi tutapoondoka, angalia umauti unavyotisha ndugu zangu, umauti unavyotisha. Leo watoto wake, leo mpendwa wake alila hapa, tuwaambie jamani, Ali, Bilali, nani fulani, hebu tukae, kaa na mama yako kwa usiku mmoja tu leo, lala hapa kwenye kaburi hili kwa mama yako huyu. Ni nani atakuwa tayari kulala kwa kaburi ya mama yake au mke wake? Kwa sababu mauti unatisha ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Huyu tunapomwekea mchanga hivi matani kwa matani bila huruma, kwa sababu kashakufa. Unapoona kila mmoja na udongo, sio kwamba ana chuki na huyu mama kumwekea tani, isipokuwa ni amri ishafika, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila Nafsi itaonja umauti.
Dha'iqatul maut.
Ndugu zangu, mwisho wetu sote ni hapa. Kwa nini ujigambe? Kwa nini ujifakharishe ili hali wewe ni maiti, ili hali wewe mwili wako ni wakunuka? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo hii umejipaka perfume ya 50,000, perfume ya 3,000, lakini perfume hiyo haitakusaidia ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Mama huyo dada hapa, sisi tutapoondoka, wanaingia waheshimiwa wawili kumuuliza maswali magumu sana. Maswali haya yataulizwa, umri wake huyu mama aliutumia vipi akiwa hai? Leo fikiria, tazama akili yako, unasherekea birthday ngapi ukinunua keki? Unasherekea birthday ngapi ukifurahisha watu katika muziki? Unasherekea birthday ngapi ukinunua maswiti kufurahisha watu? Lakini ushawahi birthday yako kukaa chini kumwambia ya Rabbi, miaka 5 nimepita, naingiza miaka 6. E Mwenyezi Mungu, miaka 6 hii Mwenyezi Mungu nifanyie ya kheri, nijalie niwe mbali na maasi. Lakini wengi wetu inapofika siku ya birthday tunajisahau, tunasherehekea, ili hali unasahau kuna vitu vitatu havimsubirii mwanadamu kabisa. Ndugu zangu, kitu cha kwanza kabisa ni wakati. Wakati unapoondoka ndo pale mzungu akakwambia time is money, muda ni gharama, muda ni pesa. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tumia muda wako vizuri, tumia wakati wako vizuri, kwa sababu wakati ukiondoka hauwezi rudi tena. Ya pili ni umri. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, umri unapoenda, kaa chini, mtembelee bibi yako au nyanya yako, mtazame, mwambie akupe picha yake akiwa miaka 20, akiwa miaka 5 na sasa hivi miaka 50. Uangalie picha zake hizi mbili, utaona tofauti kubwa kabisa, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Kwa hiyo haya yanayokuwa hapa, mchanga huu ulioingia hapa, mchanga huu tuliomtandikia huyu mama yetu hapa, tambua kila mmoja leo hii umemwekea udongo huyu mama, kesho utakokea wewe udongo. Leo hii umemuosha huyu mama, kesho utaosha mama yako. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ya mwisho kabisa hayamsubirii mwanadamu ni umauti. Ndio maana Uislamu anapofariki mwanadamu lazima awaishwe kuzika, japokuwa mengi yametokea hapo nyuma kupitia familia ya mama yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe familia.
Amin.
Mwenyezi Mungu awaongoze familia.
Amin.
Mwenyezi Mungu awatie katika nuru ya Uislamu familia, kwa sababu hawajui walichokifanya.
Amin.
Sisi kama Waislamu hatuna haki kumhukumu mtu, hakuna haki ya kumtukana mtu ni kafiri, una haki ya kumfanya mtu fulani hivi. Wale kama binadamu, wasummi linsiyan binisyan, tumeitwa wanadamu kwa sababu ya wingi wa kusahau. Ndugu zetu, dada zetu wamekosea, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awanyooshe, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu mama yetu. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi huku aliko. Mwenyezi Mungu apanue kaburi yake. Mwenyezi Mungu atie nuru kaburi yake. Mwenyezi Mungu atie harufu ya miski kaburi yake. Mwenyezi Mungu amepushe na adhabu za kaburi kaburi yake. Mwenyezi Mungu amweke katika waja wema. Mwenyezi Mungu amlinde na kila hasad ndani ya kaburi hili. Na Mwenyezi Mungu awalinde watoto wake.
Amin.
Mwenyezi Mungu awafariji watoto wake.
Amin.
Mwenyezi Mungu awape subra watoto wake. Mwenyezi Mungu awajalie watoto wake wawe ni mfano mwema katika Uislamu. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Inshallah, kabla ya dua ningependa kutoa tangazo ambalo kwamba juzi tulikuwa na usafi katika msikiti wa Answari pale, na kesho ni Ijumaa, tukafikiana na baadhi ya Waislamu kesho inshallah, kwa wale wenye nafasi tuswali katika msikiti wa Answari. Juma itasimama pale inshallah kuanzia saa 6:50 khutba itaanza. Masjid Ansar nafikiri mnafahamu pale Busia Border Driving. Ni muda mrefu ule msikiti ulikuwa hautumiki, lakini vijana hawa Busia Muslim Umma, mashallah, Mwenyezi Mungu awaongoze na Mwenyezi Mungu awatie nguvu na Mwenyezi Mungu awajalie maisha marefu. Wameweza kutia nuru katika ule msikiti na wametuomba kama Waislamu, japokuwa tunafahamu ule msikiti mgogoro wake na hali zake za kifamilia, lakini tunawaomba Waislamu inshallah, pengine zikawa ni nusra kupitia hawa vijana, tukaswali pale msikiti ukawa sasa uko rasmi kwa Waislamu. Tunaomba kesho inshallah kwa mwenye muda tuswali msikiti wa Answari pale saa 6:50 khutba itaanza na saa 7:20 swala itasimama inshallah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
اللهم اغفر لها وارحمها في الجنة.
Amin.
اللهم اغفر لها وارحمها في الجنة.
Amin.
اللهم اغفر لها وارحمها في الجنة.
Amin.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا يا ربنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، نستغفرك الله ونتوب إليك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين.
Amin. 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 Amin.
اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونكس أعداء أعداء الدين، واحمك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان رزقنا في السماء فانزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قليلا فكثره، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
وجزاكم الله خير والعفو منكم.
Hiyo begi ya nani?
Wewe chukua hizo space zote muweke mkuje nalo kwa gari. Alafu tuweke hizo chupa.
Tawanyika ama safari kutawanyika sio?
Acha.
Kama kaburi.
Tayari bosi.